Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse Technology 101. Kama mnavyojua Fuse, lengo letu kubwa ni kutoa elimu, na kwa bahati nzuri tumebahatika kuwa na Watanzania wengi ambao wako nje ya nchi ambao wamebahatika kusoma na kuongeza elimu na kufanya vitu tofauti tofauti. Leo nimepata nafasi ya mwana Fuse ambaye tumekuwa tunashirikiana muda mrefu sana, kuanzia kwenye grupu, kwenye mawazo na vitu tofauti tofauti. Naomba nitoe fursa kwake ajitambulishe na anafanya nini, then tutaendelea na kitu ambacho kimetufanya tu initiate session hii hapa. Bwana Fundo, karibu sana ndugu yangu.
Ndiyo mkuu. Nashukuru, asante sana, nashukuru sana kwa fursa. Kwa kujitambulisha, mimi naitwa Mfundo Peter Mfundo, ni mkazi, ni Mtanzania lakini mkazi wa hapa Ujerumani takriban miaka 23 sasa, na hapa Ujerumani ya umri wa mtu kweli, miaka 23 hapa, na nimekuwa nikifanya kazi kwenye sekta ya engineering kwa muda mrefu katika makampuni kadhaa kama makampuni matatu manne hivi kwa miaka yote kama 18 hivi, alafu baada ya hapo nilikuwa nimejiajiri mimi mwenyewe.
Huo umri wa
Kwa hiyo sasa hivi ninafanya kazi zangu binafsi, ninafungua kampuni yangu ambayo nauza metal parts, vyuma vidogo vidogo vyenye maumbo tofauti, na hivi vyuma tunaviuza kwenye makampuni mbalimbali, industry kubwa mbalimbali, ikiwemo kama automotive industry, ikiwemo kama medical industry, ikiwemo plastic injection industry.
Okay. Okay. Wewe ni Mtanzania. Wengi wangependa kujua Mtanzania asili ya wapi, umetokea wapi Tanzania? Tuanzie na hapo.
Tanzania mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini nimezaliwa Tanga, kwetu kabisa ni Tanga.
Okay.
Mimi ni mtu wa mwambao.
Wanausemi wao wanakwambia waja leo waondoka leo.
Kabisa kabisa, ya.
By the way, mi mara nyingi sana huwa nawaambia watu kwamba nimesomea electrical installation. Mimi nilisomea Tanga, VETA ya Tanga, kwa jirani na Majani Mapana, alafu mbele yetu ilikuwa ni uwanja wa Sabasaba.
Ndiyo nafahamu.
Unajua, nashukuru sana Mungu katika vitu alivyonijalia, nimeishi miji mingi sana, mojawapo ni Tanga. So una miaka 23 Germany, na kuna kitu umekisema ambacho kikatrigger swali ndani ya akili yangu, ni kwamba ulikuwa umeajiriwa ila sasa hivi umejiajiri. So inamaanisha sasa hivi wewe ni raia wa Ujerumani au hata mtu ambaye sio raia wa Ujerumani unaweza ukaanzisha kampuni yako na biashara zako
Mimi ni raia wa Tanzania, sijabadilisha uraia ya, kwa miaka yote, kwa miaka 23 Sijabadilisha uraia, nimekuwa nikihodhi uraia wangu na nimeruhusiwa, niko na permanent residence permit.
kwa miaka 23? Ni okay.
Kwa hiyo inaniruhusu kufanya ninachotaka, ukiondoa kupiga kura, kuchagua kiongozi wa nchi.
So kabla tujaingia kwenye profession, na swali moja ambalo kidogo limenitrigger kwa sababu Watanzania wengi ambao wanaenda kuishi nje wakishafikia ile miaka ambayo inawaruhusu wao kupata uraia wa kule, huwa automatically wana opt kuchukua uraia wa hizo nchi kwa sababu una a lot of benefits kuwa raia. Wewe miaka 23 ume withhold uraia wako, ningependa kujua ni kwa nini?
Kwanza ni moyo wangu kuwa mzalendo, yaani kuiacha pasipoti ya Tanzania au kuacha uraia wa Tanzania na nikahodhi uraia wa Ujerumani wakati mimi si mzaliwa wa Ujerumani. Mimi kama mimi hainipi uhuru wangu kama Mtanzania, nikajiita Mtanzania
You don't feel like you belong there.
kwa sababu ninaruhusiwa kufanya chochote, naruhusiwa kufunga kampuni, naruhusiwa kuishi hapa, naruhusiwa kufanya kazi yoyote. Sasa sioni sababu kwa mimi binafsi kubadilisha uraia kwa sababu zipi, na hizo benefit ambazo unazipata ni zipi? Naweza nikazungumza labda kwa miaka ya nyuma, kuna baadhi ya nchi ilikuwa huwezi kupata kazi mpaka uwe raia, labda unafanya kazi mbovu mbovu mpaka uwe raia, labda kwa miaka ya nyuma.
Yeah.
Lakini miaka mingi hii ya karibuni hapa, miaka 20 30 hivi, unajua sheria zimebadilika nchi za Ulaya.
Yes.
Yaani ukiingia labda ufanye kazi hata kama una uraia wa nchi nyingine. Kwa hiyo
Wanataka kazi.
haikunipelekea mimi kunishawishi kunipeleka kule kwenye uraia wa nchi.
Je, kungekuwa nchi yetu ya Tanzania inaruhusu dual citizenship, je, huenda hilo lingekuruhusu wewe kuchukua uraia wa Ujerumani at the same time uka retain uraia wa Tanzania?
Pia bado lisingeniruhusu kwa umri niliokuwa nao, yaani sioni sababu Kwa umri niliokuwa nao kuanza kubadilisha badilisha swala kama la uraia au kuchukua dual kwa mimi sio vile muhimu, lakini mimi naweza nikasema nimetengeneza dual yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu watoto wangu ni Wajerumani.
Au
Kwa hiyo mimi opportunity za Ujerumani nazichukulia kwa watoto, lakini mimi na mke wangu ni Watanzania.
Aha. Okay.
Kwa hiyo wao opportunity za Tanzania wanazichukua kupitia kwetu. Lakini kwa bahati nzuri nimejaliwa watoto wanne, wawili ni Wajerumani na wawili ni Watanzania. Na kwa hiyo nimetengeneza hiyo dual mwenyewe.
Aha.
Kwa hiyo bado sijaona sababu.
Unajua natamani tuende kwenye profession, lakini kadri unavyoniambia details ambazo zako personal zina trigger maswali mengine ambayo which are very interesting. Kwa hiyo umesema wewe na mke wako wote ni Watanzania. Je, Mtanzania ambaye ulitoka naye Tanzania au ulikutana naye kule?
Ni Mtanzania ambaye nilitoka naye Tanzania.
Okay, mashallah.
Yeah.
That's mpaka leo hii. Alafu bahati nzuri wanafuse wao ndo huenda mara ya kwanza kwa wamekuona, lakini sisi watu tunawasiliana, tunapiga video call, tunaongea simu, na nishabahatika kumuona mwanao mmoja, mashallah, alikuwa anasoma vizuri sana Qur'ani. Mashallah, naweza nikasema hata kwenye makala ya juzi niliongelea kuhusu papa na kuruhusu shoga, nikasema individual responsibility ni wajibu wa kila mmoja wetu, especially wenye watoto, kuwalea vizuri. Sasa wewe unaishi nchi ambayo ina uhuru sana, mtu anaweza akafanya chochote. Binafsi nimepata nafasi ya kumwona mwanao. Hongera sana kwa kumlea na kuhakikisha bado ana maadili mazuri, pamoja na kwamba uko katika nchi ambayo uhuru ni mkubwa zaidi.
Shukrani sana. Nashukuru sana DJ Smart.
Na nimalizie kwa jambo moja la mwisho ambalo huenda wengi wasielewe. Umesema kwa umri wangu mimi it doesn't make sense. Sasa that makes a lot of difference, kwa sababu kwa mtu ambaye ni kijana angipendelea au angiona kwake ina faida zaidi kuacha uraia wake wa let's say wa Tanzania, kwa sababu kuna wa kutoka Kenya na nchi zingine za Afrika, alafu akahamia kuchukua uraia wa Ujerumani. Lakini kwa wewe what you're saying is very true, kwa umri wako na achievement zako sasa hivi it doesn't make sense. Na huwa nasema unajua kuna vitu ambavyo it's very strange. Kuna Mtanzania ambaye kazaliwa Tanzania, au unaweza tujumlisha na nchi zingine za Afrika. Amezaliwa nchi hizi za Afrika, kaenda kule, kaishi, kasoma, kapata kazi, kachukua uraia wa kule, ila familia yake, baba, babu, ndugu, kila mtu yuko nchi zetu za Afrika. Anapokuja kwenye nchi zetu anakuwa ni kama mgeni, unaomba visa, unakuwa treated kama mgeni, fees and everything. It's a bit awkward kusema kweli. Sasa wewe of course ina maana leo ukiingia unapokelewa kama Mtanzania wa kawaida.
Yeah. Kabisa kabisa. Na mara nyingi wananiuliza, mara nyingi hata immigration officers wao wananiuliza na wanakuwa interested pia kujua, kwa sababu wanaangalia visa yangu, wanaangalia ID yangu, wananiuliza maswali, alafu nikitoa passport za watoto wangu wanaona ni Wajerumani. Kwa hiyo wanakuwa na wenyewe wanajenga maswali, umewezaje hii na imekuwaje na kwa nini unaishi hivi? Wao wananiuliza. Lakini kitu kingine, watoto wadogo wanapozaliwa Ujerumani huwa mara nyingi tunawatengenezea dual, wao wanaruhusiwa kupewa dual mpaka miaka 18. Kwa hiyo wanaruhusiwa.
Okay.
Kwa hiyo tunachukua pasipoti zao za Kijerumani tunakwenda nazo pale immigration ya Tanzania, wanawekewa visa ya miaka 18. Sasa kule nako nilikutana na maofisa waliniuliza,
Kwa hiyo hapa naomba nielewe kitu kimoja. Kwa hiyo Mtanzania ambaye uko chini ya miaka 18 ambaye umezaliwa katika nchi za nje, unaweza ukapewa, umesema ukapewa visa ya miaka 18 ambayo is something similar to dual citizenship. Utakaporudi Tanzania unarudi kama Mtanzania, au nimeelewa vibaya?
Kwa mtoto wa under age ambaye yuko chini ya miaka 18 anapewa visa ya Tanzania kwenye passport yake ya Ujerumani, ile visa ni miaka 18. Maana yake nafikiri wanampa muda, akifika miaka 18 aamue kuchagua, aidha awe Mtanzania kwa sababu wazazi wake wote wawili ni Watanzania, ama awe Mjerumani.
Okay.
Sasa aendelee kuwa Mjerumani. Sasa ile visa anaweka imeandikwa kabisa ni dual, wameandika kabisa pale dual ya mtoto, lakini una
Okay, hiyo kwa kweli it's very interesting kwa kweli.
ya, na watu wengi hawajui hilo, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nilipofika immigration kule Temeke waliniuliza kwa sababu hiyo upewi tu, lazima wazazi wawe Wajerumani, watu wa Tanzania, upewi tu hivi hivi, lazima wawe wazazi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tukionyesha pasipoti zetu tukatoa na za watoto, yule ofisa akaanza kujenga maswali mengi sana, akauliza imekuwaje, hao mbona ni Wajerumani, imekuwaje Wajerumani wawape wao, nyinyi bado mpo wa Tanzania, imekuwaje?
Okay.
Labda ndio sheria zao, lakini pia wakashangaa kwa nini sisi bado tubaki kuwa Watanzania.
Lakini kwa hiyo inajenga sana maswali, lakini ni jambo la kawaida na jambo ambalo pia tunafurahi kwamba watoto waliozaliwa hapa wana hiyo opportunity ya kuwa Wajerumani, lakini wakiwa wakubwa katika kuwa Tanzania kwa wanaruhusiwa.
Hiyo mi nimeipenda sana kwa kweli, sikujua kwamba kuna fursa hiyo kwa watoto, kwa sababu nilidhani kwamba hata Mtanzania mtoto kazaliwa kule, wazazi wao wanapenda kurudi nchini kwao, umeona.
Ni hivyo.
Na mimi naongelea Tanzania kwa sababu sijui sheria za Kenya wala Uganda, Rwanda na nchi zingine za Afrika, ila wanafuse mnaweza mkacomment kwenye comment section na kuelewesha kwamba kama sheria zao ni similar, na ninajua kuna nchi za Afrika ambazo zinaruhusu dual citizenship. Kwa hiyo sikujua kwamba kwa mtoto wa miaka 18 kushuka chini anaruhusiwa kuwa na dual citizenship, anawekewa ni some visa ambayo inamruhusu kuja in and out ya Tanzania kwa wakati wowote mpaka atakapofikia miaka 18. Najua kule kuna Watanzania wengi ambao mnakutana na kuna baadhi ambao wamechukua kabisa uraia wa nchi za German na zingine. Je, unadhani kukosekana kwa dual citizenship kwa nchi kama Tanzania na zingine ina hasara kwa Tanzania au ina faida kwa Tanzania? Kwa sababu, kwa nini nauliza? Leo hii wewe ungekuwa umechukua uraia wa Ujerumani ukaja Tanzania ukataka kufanya investment, unakuja kama foreigner, hauji kama Mtanzania, wakati familia yako na ukoo wako wote wako Tanzania. Je, unadhani wewe ni mjuzi zaidi? Mimi ni mawazo yangu, lakini wewe ni mtu ambaye umeishi between Tanzania and Germany, umesafiri, unaonaje hili?
Mimi naona sidhani kama kuna kwa mimi jinsi kwa status yangu niliokuwa nayo,
Sawa.
kwanza kuna vitu hapo lazima tuelewe. Mimi nikiwa Mtanzania nasafiri hapa mpaka Tanzania, nikifika siombi visa sehemu yoyote, na nikifika Tanzania na kwenda moja kwa moja kwenye authority za Tanzania kama nahitaji chochote kama Mtanzania, nikiweka ID yangu pale sina maneno, yaani wanashughulika bila shida yoyote.
Ndio.
Lakini hawa ambao wamebadilisha uraia na wao wana utaratibu wao ambao watu wengi nafikiri bado hawajajua vizuri kwamba akitaka kuwekeza lazima apite njia nyingine. Hakuna mtu anakatazwa kuwekeza Tanzania.
Yes.
Mtu anaweza akanunua nyumba, anaweza akajenga, akafanya anachotaka. Kuko free. Tuko na watu wengi ambao ni watu weupe, wana mali chungu mzima Tanzania na wamewekeza vizuri, lakini kuna njia tofauti kati ya Mtanzania na hawa ambao sio Watanzania. Sasa sijaelewa bado kama kutakuwa kuna hasara.
Hello?
Ya, nipo.
Yani umeme ulikata, kwa hiyo wifi yangu ikakata. Huku sasa hivi kukatika kwa umeme imekuwa ni kitu cha kawaida, kwa hiyo imebidi niunge hotspot kutoka kwenye simu. Aha.
Kwenye simu, okay. Ya, kwa hiyo sasa ndio kana nasema kuna mtu anajenga hoja nzuri, anasema mimi ni Mjerumani, sina kazi na Utanzania tena, lakini na watoto wadogo ambao wana miaka miwili mitatu hapa, ambao wao wana maisha marefu zaidi kuliko yeye baba mtu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa anasema uraia pacha akiupata utawasaidia hawa watoto. Kwa nini utawasaidia watoto? Kuna siku Ujerumani labda itakuwa haina ajira. Je, huyu mtoto ataenda kuajiriwa wapi? Lakini nchi yake ya pili, japo kazaliwa Ujerumani na raia wa Ujerumani, nchi yake ya pili ni Tanzania.
Ndo asili yake,
Kwa nini asiende ndo asili yake. Kwa nini asiende kufanya kazi kule?
ashangazi, wajomba na kila kitu, bora ifaidishe nchi yake.
Kwa hiyo ni hoja ya msingi sana ambayo watu wengi wanaijenga, na kwa kweli ndio faida kubwa ambayo nayoiona mimi kwamba ikitokea Tanzania itaruhusu uraia pacha. Hiyo ndio faida moja kubwa kwa vizazi vyetu ambavyo vimezaliwa hapa.
Kwa kweli nikipata nafasi nitapenda sana kuongea na watu ambao ni policies makers au watu wa immigration, nipate nafasi ya kuongea nao vizuri, watueleweshe pia mtazamo wao, kwa nini mpaka sasa hivi hawajaruhusu vitu kama hivyo. Je, kuna concerns gani na vitu kama hivyo. Anyway, so tell us about your career, kazi zako umefanya, what were you doing before, ulikuwa unafanya nini? Na umetaja umefanya kazi kwenye makampuni manne na sasa hivi umejiajiri. What do you do?
Kwenye makampuni, mimi niliingia Ujerumani hapa, na baada ya kufika Ujerumani nilikwama. Ndio lazima hii na wengine watu waelewe, kwa sababu Tanzania mimi sikufika form 4, sikusoma mpaka form 4.
Okay.
Nilikuwa mtundu sana darasani, nilikuwa nikigombana sana na walimu lakini baadaye nikajikuta nimeisha form 2,
Okay.
na baada ya pale nikawa na shughuli nyingi za kutafuta maisha, ambayo ni pamoja na kazi za kibaharia, Nikasafiri nchi mbalimbali kwenda kutafuta kazi, lakini baadaye nilirudi Tanzania mwaka 96, 96 ya nikakaa muda mrefu Tanzania, na baadaye ndo nikaangalia mipango ya kuja Ujerumani. Kwa hiyo nilipofika Ujerumani, kwanza nilikwama kwa sababu ya lugha, kwa sababu Ujerumani hawaongei lugha nyingine zaidi ya Kijerumani.
Okay.
Kwa hiyo nilikwama kwenye lugha na ikabidi sasa nikaona hapa kitakachonikomboa mimi ni lugha. Kwa hiyo nikasoma lugha vizuri. Wakati nikisoma lugha nikapata chance ya kwenda kujifunza masuala ya kompyuta, kujua jinsi ya matumizi ya kompyuta na kadhalika. Sasa pale ndipo nilipojitahidi kuhakikisha kwamba nafanya vizuri, kwa sababu ndo kitu ambacho nilichokuwa nacho, hamna kingine, ndio fursa iliyokuwepo kwa kipindi kile.
Fursa iliyokuwepo.
Kwa hiyo nikawa nimejaribu kumaster vizuri kompyuta, masuala ya graphics na haswa mambo ya software, kutumia software. Baadaye nikawa advanced kwenye kuzitengeneza software na kuzitumia vizuri. Sasa wakati nikiwa niko kwenye college nikijifunza, pale ndo nilipata nafasi. Walikuja kampuni moja, ilikuwa ndogo sana kampuni, ilikuwa hata ofisi haina, lakini alikuja jamaa akiwa na idea yake kwamba anataka kutengeneza kampuni, kwa hiyo alikuwa anatafuta wanafunzi akafanya nao kazi. Kwa hiyo katika kuchaguliwa nikatolewa mimi pale. Kwa hiyo nilipotolewa pale nikaenda kuanza naye kazi. Of course hiyo nayo ni kitu ambacho kwa watazamaji wana Fuse lazima wajue kwamba mtu unaweza ukaanza biashara ama ukaanza kitu hata nyumbani. Kwa yule bwana tu alitenga sehemu yake ya jikoni, tukawa tunafanya kazi pale, na idea yake ilikuwa ni kutengeneza vyuma vidogo sana, metal parts ndogo ambazo zinatumika sana kwenye viwanda vikubwa. Tukawa tunatumia, tukawa tunatengeneza kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni anifundisha kuviassemble pale na kuviuza. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza, tunajaribu, anajaribu kutafuta wateja, tunauza, tuko jikoni kwake na mke wake alikuwa ndio akitutengenezea kahawa, chakula na nini, tukianza pamoja pale maisha namna ile. Kwa hiyo baadaye tukaendelea kupata wateja taratibu, tukaendesha taratibu kwa biashara ile, na ilivyofikia hatua sasa ikabidi tuhame, tutafute ofisi. Kwa hiyo tukatafuta ofisi, tukawa tunafanya ile kazi sasa kwenye kiofisi. Kwa hiyo tukatengeneza infrastructure za ofisi na tukawa tunafanya vizuri. Kampuni ikawa sasa inakuwa kubwa taratibu. Kwa hiyo baada ya kuwa kubwa taratibu, mimi nikapelekwa training kwenda kujifunza kutengeneza CDs ambazo ni technical drawings,
Hiyo hiyo kampuni ikakupeleka kwenda kusomea zaidi.
kwenda kusomea kutengeneza hizo technical drawings ambazo ni 2Ds, 3Ds. Leo ni mwaka, nazungumzia mwaka 2003, miaka hiyo 2003.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza vizuri, nilivyomaliza nikawa nakuja pale sasa kutumia kompyuta pale na kuandaa michoro ya zile products. Products katika nchi zilizoendelea wanaanzia kwenye idea, inapelekwa kwenye mchoro, inapelekwa kwenye kompyuta, inakwenda kwenye manufacturing. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo. Kwa hiyo nikawa mtaalamu sana kutengeneza hizo technical drawings, lakini baadaye nikajifunza kutumia laser engraving machines ambazo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchonga vile, yani kuchora zile parts, lakini kwenye deep engraving. Kwa hiyo pale tena nilijifunza kutumia mathematics, kutumia yaani hisabati, nilijifunza masuala ya nanometer, millimeter, centimeter, hivyo vitu vyote nilijifunza pale, kwa sababu ilikuwa customer anapoorder huo mzigo anahitaji awe na details pamoja na specification, dimensions zote zile zimeandikwa kwenye ule mchoro.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza kutengeneza hizo designs. Ile kampuni ikawa kubwa sana na sasa hivi ni big company kwenye mji. Na tumefika mahala tukawa tumeshindana na boss, kwa sababu mimi nilikuwa na expectations zangu, lakini pia niliwaza kwamba iwapo naweza nikaanzisha kitu jikoni na mtu alafu bado mimi si benefit vile ninavyohitaji, lazima nitafute njia nyingine.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo tukawa tumeshindana baada ya miaka 15, nafikiri 14 hivi, mimi nikaacha kazi pale. Kwa hiyo kuacha kazi pale, kwanza nilikuwa na drawings ambazo nilizitengeneza kwa muda mrefu, lakini zilikuwa zimekuwa patented na jina langu. Kwa hiyo zile zote niliondoka nazo. Kampuni ya pili nikapata kampuni ambayo walikuwa wanatengeneza solar modules, hizi model hizi wanaita solar cells.
Aha.
Na pamoja na facades. Facade ni kama unaona ghorofa linakuwa na vioo vimezunguka, zile ni facades, lakini sisi zile facade tulikuwa tukidesign tunaziweka solar. Kwa hiyo tunasema tunapata umeme 3D, kwamba jengo zima linakuwa na observe ile mionzi ya jua ya. Kwa hiyo nikapata kazi kwenye ile kampuni, nilifanya kazi kama miezi 8. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza zile technical drawings za zile solar cells zile. Nikaingia kwenye kampuni ya tatu ambao wao ni manufacturing wa mashine, wanatengeneza mashine, kila aina mashine, special mashine. Pale ndo nilijifunza mambo mengi, japokuwa nilifanya kazi kwa muda mfupi kama mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo nikajifunza sasa jinsi ya matumizi ya laser engraving, lakini nika move kutoka kwenye laser engraving nikaenda kutumia mashine zingine zinaitwa CNC engraving machine, CNC lathe machine na CNC mill machine. Hizi ni mashine ambazo zinatumika kutengenezea vifaa vya vyuma, zinachonga, very high precision machine ambazo zinachonga na details nyingi.
Very high.
Kwa hiyo pale nikajifunza kuziprogram zile mashine pamoja na kuzipa codes, pamoja na yani kama vile kuziamrisha what to do. Kwa hiyo nikatumia hizo mashine pale kwa muda wa mwaka mmoja, lakini pia katikati hapo nilikuwa tena training kuzitumia vizuri zile mashine, kwa nilifanya muda wa mwaka mmoja. Nilipoacha kazi pale sasa ndio nikaona aha, sasa haina haja tena ya kuajiriwa, nitafute njia ya kufanya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo nilichukua idea nilizotoa kwa kampuni namba 1 na kampuni namba 3 nikaziunganisha kwa sababu zilikuwa zinafanana idea zake. Kwa hiyo mimi ndo nikaunda kampuni yangu inaitwa Fasnam Precisions, ambayo tunatengeneza hivyo vyuma na kuviuza kwenye makampuni, kwa sababu tayari nilikuwa jina linajulikana kwamba ni mtaalamu kwenye makampuni kadhaa nimefanya, lakini pia wanajua uelewa wangu kwenye hizo parts na experience niliokuwa nayo muda mrefu, then nikawa naweza kupata wateja kwa urahisi. Kwa sasa hivi na kampuni yangu hapa na nafanya hizo kazi za kudevelop hizo products, nafanya manufacturing pia na hizo CNC machines.
Unajua mimi concept kuu ya Fuse ni kutoa elimu kwa wana Fuse, pamoja in the process na mimi kujiongezea elimu. Kila siku mimi nasoma sana, nasikiliza sana, naangalia watu wamenizidi elimu. Naomba tu ni highlight kwa wana Fuse your journey. Unaweza kusema wewe you are a school dropout, hukumaliza form 4, Alishia form 2, lakini leo hii if we jump to where you are, umefanya makampuni zaidi ya 4, umejiongeza, umesoma. So kwa wenzangu ambao pia hatujamaliza shule, changamoto au tunasema kuteleza sio kuanguka, cha kwanza. Cha pili, jinsi ile kampuni yako ya kwanza mulivyoanza nayo, na hii ndo kitu wengi hawajui. People only look at the tip of the iceberg, hawajui safari. Mtu akimwona mtu amepanda mlima Kilimanjaro yuko juu, is waving a flag, wanadhania kwamba safari ilikuwa ni rahisi. Jamaa kama unavyoelezea kwamba alianza jikoni kwake ndo mkaanza process na ndo ilikuwa ndo sehemu, na mke wake ndo akawa na support anakuleteni chai na maji na vitu vingine. So hii ni somo kubwa sana kwamba unapoanza huhitaji kuanza perfectly na everything. Umeona? Leo hii naomba nitoe mfano hai mimi mwenyewe. Ukiangalia mimi hapa background yangu niko chumbani ndo tunarekodia hapa, ni sehemu za nguo zangu. Nilianza kurekodi hata mic sina. Hii mic ambayo naitumia ni mchango wa Wanafuse, ukiwemo wewe, nashukuru sana na nakumbuka mchango wako ulinitumia kutoka Germany na wengineo. Leo hii natumia laptop ambayo ni MacBook Air na uwezo mdogo, lakini tuko kwenye process ya kupata vitu vingine. Fuse nilivyoanza mwanzo, nilianza Fuse Tech, tukaenda tukaingia kwenye Fuse Military, kuna Fuse Afya sasa hivi, kuna vitu vingine. So mtu yote ambao una idea and una vision, usikatishwe tamaa kwa kuanza kuanzia chini. Ila pia kingine watu wanatakiwa to take from your experience and life story ni kwamba there's always room for improvement. Ulikuwa unasema unafika kipindi unaenda unajisomesha, kuna kipindi ulikuwa unasomeshwa, umezunguka sehemu tofauti tofauti, umepata experience and the vision ulikuwa nayo kwamba imefikia kipindi umejengea watu wengine kazi zao na kampuni zao. It was the right time kuweza na wewe sasa ku reap the benefits, ufaidike wewe kama wewe baada ya kuwafaidisha watu wengine, and of course na wewe ulipata experience. So hicho ni kitu ambacho ningependa wana Fuse waelewe kutoka kwenye hilo. So right now tell us about what do you do right now? Unafanya nini sasa hivi?
Sasa hivi nauza metal parts ambazo ni common sana, zinatumika sana kwenye plastic injection industries, na hizi metal parts ni tunaita hizo kwenye technology ya stamping, na utaratibu ni kama stamps ambazo zinagonga kwenye plastic products.
Okay. Nini? Ah, okay.
Ukichukua lunchbox ukaigeuza nyuma utaona, hata hapo Tanzania zipo, ukigeuza nyuma utaona kuna aina fulani ya mihuri iko pale.
Yeah, mihuri au maandishi.
Zile ni au maandishi, zile ni mihuri ambayo tunatengeneza na inakuwa engraved kwenye kutokana na matakwa ya mteja.
Yaani ni custom made.
Kwa hiyo yeah, kwa maana hiyo ninachokitengeneza kwanza ni lazima kiwe precise, kwa sababu sizijui zile tools za wanazotumia wale ni hizo sufuria zikoje. Wao wananipa vipimo tu. Kwa hiyo mimi nacheza na vipimo kutengeneza kwanza technical drawing. Baada ya kutengeneza technical drawing yangu na kwenda kwenye manufacturing. Sasa pale ndo tunaingia kwenye hiyo teknolojia ambayo ya CNC machining. Unatengeneza hiyo design kwenye, una sketch kwenye karatasi ya kawaida kutumia kompyuta, alafu unakwenda kwenye process ya pili ambayo sasa unaitengeneza 3D, unaivisualize kuiangalia kama inaweza kufanya kazi vile ambavyo mteja alitaka.
Yes.
Na hizi mashine za CNC ni mashine automatic, ina maana unapokuwa umeiprogram utakuwa inajua what to do, inaita workpiece iko wapi. Kwa lazima uende kwenye zero point, utengeneze zero point, inajua kwamba okay, hapa ndipo inapoanza na huku ndipo nitapomaliza. Kwa hiyo inajua pia, je, ni tool gani nitumie, nikate, nitengeneze thread ama nitoboe kwa muda gani. Hivyo vitu vyote unakuonyesha kwa program ile mashine.
Nasema this is very interesting kwa sababu juzi tulikuwa tuna session ya jamaa kutoka Tesla. Ushawahi kuongea lakini sikujua kwamba ushawahi kupita kwenye solar vile vile. Kwa hiyo jamaa wa Tesla pia walikuja, yana deal kwenye battery cells ambayo ni kitu ambacho pia ulisema kwenye ile kampuni uliopita mlikuwa mna deal nayo, lakini vile vile walikuja kufanya training ya software, jinsi ya kudesign zile 3D software kwa ajili ya kuprint, na wao wanatumia 3D printer. CNC is much more advanced kuliko 3D, or am I mistaken?
Tofauti yake ni moja. Tofauti ni kwamba 3D inakuwa na billet, kwa hiyo inachukua ile material yako kwenye ile billet, alafu inaitengeneza kwa ku add zile layers,
Yes. Layers, layers over layers mpaka ipatikane kile kinacho
layer kwa layer mpaka kupata ile shape. Sasa CNC haifanyi hivyo.
CNC.
CNC inakuwa una chuma, mfano unataka kutengeneza shape ya kitu fulani, kwa unakuwa na chuma kikubwa kilichoipita kidogo kile kitu ambacho unataka kutengeneza kutokana na dimension. Kwa hiyo inapokuja ile kata yake inakata kile chuma, inachonga the same chuma, inaondoa some material ili kupata shape iliyokusudiwa.
Inayohitajika.
Yeah. Kwa utofauti wake ni huo, lakini kiteknolojia zina ufanisi mmoja kwa sababu zote lazima ziwe program.
Okay. Sijui, I don't know kama 3D printer ina deal na metal printing. Nadhani ni material aina za plastic au variation za plastic, tofauti na CNC ni chuma. Kwa hiyo inakuchongea chuma kwa precision ya hali ya juu sana. Kuna ile video ulionitumia na nitaweka hapa wana Fuse waione ile precision ya hali ya juu sana, na nishai kuona baadhi ya vitu ambavyo vimechongwa wa CNC, na Bongo sasa hivi imeshaanza kuingia. Kuna baadhi ya watu ambao wanachonga CNC kwa ajili ya urembo na design na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kimeanza kuingia. So CNC na laser tofauti yake nini zaidi?
Laser inatumia mionzi, inatumia mionzi kukata, haitumii zile tip, haitumii tip zile.
Yes.
CNC inatumia zile tip ambazo unaziweka kwenye, wanaziita tools, zinakuwa zinawekwa kwenye chuck zile zinakuja zinakata.
Yes.
Lakini laser inatumia mionzi tu, inakata kwa mionzi,
Na laser inakata mpaka chuma.
inakata kwa chuma. Laser inakata chuma, inakata plastiki, inakata mbao. Lakini CNC pia inachonga chuma, inachonga plastiki, inachonga mbao.
So kwa wale wasiojua ni kwamba Zoom ya bure inakupa 40 minutes. Kwa hiyo 40 minutes zilikuwa zimekata, ikabidi tuanzishe tena na kuruhusu uunge hapo moja kwa moja. So at the end of the day, unajua one of the things ambayo mimi bado iko kichwani kwangu na imeni inspire sana ni kwamba Hukumaliza shule lakini yet umeweza kujiongeza kielimu na kikazi na kifikra mpaka ulipofikia pale. Je, unadhani unaweza ukashare na wanafuse experience yako na knowledge yako?
Ya, kwanza kwenye dunia hii na maisha haya, binadamu unatakiwa ujue unataka nini.
Yes.
Inawezekana ukumaliza shule ukaisha darasa saba ama ukaisha darasa la pili, lakini haina maana kwamba wewe una akili. Inawezekana mazingira ndio yakusababisha iwe hivyo.
100%.
Kwa hiyo wewe mwenyewe katika maisha sasa unatakiwa uchague. Ukishaona huku nilikwama, lazima utafute njia nyingine, na muda nao pia unakuwa una ule muda wa kujifunza. Lakini nilichojifunza cha kwanza, kuto kumdharau mtu yoyote yule, kwa sababu nilipofika Ujerumani, hii kampuni ya kwanza mimi nilifanya kazi miaka 14 na nusu, na ni kampuni ambayo walinisaidia kwenye mambo mengi ya kujifunza elimu, kushika mashine, kuzitumia mashine. Wao ndo walinifunza sana, mpaka ikatokea hatua nikawa na enjoy mimi mwenyewe kutumia mashine, kufanya programming na kutengeneza hizo technical drawings.
Okay.
Nikawa na enjoy sana.
Ashazimaster, so una enjoy.
Na enjoy sana, na enjoy kupata details kutoka kwa wateja, na enjoy kutengeneza product ambayo ina challenge kwamba lazima nitumie ubongo mwingi kuhakikisha hii mteja anakuwa satisfied. Lakini ikaenda mpaka ikapelekea sasa, kwa sababu kipindi hicho utumiaji wa laser engraving machine ulikuwa mdogo, ulikuwa sio kama sasa hivi.
Okay.
Zilikuwa ni mashine mpya, haziko kwenye teknolojia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikawa sasa shule kule nikosoma kukawa kunatakiwa trainer, kunatakiwa instructor. Kwa yule tajiri yangu alisikia raha kunitoa mimi kunipeleka kule kwenda kufundisha kule kwenye college. Na kwa hiyo nilipokwenda nikakaa kule muda wa miezi kama 4 nikiwa nikifundisha, karibu miezi 4 5, lakini kufundisha haikunipelekea kuenjoy zaidi kuliko kurudi workshop. Kwa hiyo nikaona kama naboreka hivi, unadili na watu, nafundisha. Nikarudi tena workshop, nikamwambia boss, bwana, mimi huku bora nitoke nirudi zangu workshop. Lakini kama ningeng'ang'ania kuwa kufundisha, nafikiri ningekuwa sasa ni mwalimu kwenye university kubwa sana, kwa sababu ningekuwa tayari walishataka kuni train zaidi katika njia ile ya kufundisha. Na kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba bado binadamu anapoanguka upande mmoja, kuna upande mwingine anaweza akaokotwa na akajisahihishia yale ambayo mapungufu yalikuwepo before, na aka move on na akaja akaishi vizuri kabisa.
Nimejifunza vitu vikuu viwili ambavyo ningependa kushare na wanafuse, sababu watu wanajua mimi Mungu amenijalia uwezo wa kuread between the lines na analysis. Cha kwanza, kama ulivyosema, kuteleza sio kuanguka. Wewe umeishia form 2 lakini umeweza kujiongeza mpaka ukafikia pale. Lakini upande wa pili wa the other side of the coin, kwamba tuhakikishe tuko na watu sahihi ambao they can see the potential in us, kwa sababu unaweza ukawa na kipaji lakini ulipitia changamoto za nyuma ambazo kwa hali ya kawaida ikaonyesha kama zina kudisqualify, na wengi wakakudisqualify simply because ya hivyo vitu. Lakini ukiwa na watu sahihi, they can see beyond that, wanaweza wakaona zaidi ya hayo na wakaona kwamba una fursa na wakakuwezesha. Kama unavyosema, ulivyoanza na mshikaji wakati mmeanza tangia mwanzo, lakini ikapeleka baada ya kipindi akakusomesha zaidi, na ikafikia kipindi akakuamini kiasi kwamba akakutoa uende ukafundishe wengine. So kuna umuhimu sana wanafuse kuhakikisha kwamba cycle yetu au tunajiposition au tunakaa na watu ambao wanaona fursa ndani yetu, na wengine wanaweza wakaona fursa ndani yetu kushinda hata sisi ambavyo tunaweza tukaona. Kwa hiyo wanafuse mnaweza kuona kwamba mtu ambaye aliishia form 2 lakini kajiongeza akasoma mpaka ikafikia kipindi ya kwenda kuwa instructor na kufundisha watu kwenye college. Hebu tui apply hii kwetu Tanzania ambapo sisi tupo, lakini kwa wana diaspora wengine na nchi zingine za Afrika, kwa sababu mimi I stand for Africans kwa ujumla. Unadhani ni kitu gani ambacho tunaweza tuka apply kutoka kwenye diaspora zetu za nchi za Afrika ambazo wako nje, people who are well educated, people who are well experienced, especially kwenye skills kama hizi, kuja kuziapply kwa watu wengine kama sisi ambao ni school dropouts, ambao hatujaweza kutoboa academically shuleni, lakini kuna fursa zingine. What can we do? Kuna kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili pia tufaidike sisi huku?
Kwanza DJ Sma, dunia imebadilika sana, dunia imebadilika na Na Tanzania pia imebadilika. Huwezi kufananisha watu waliosoma VETA mwaka wa 70 huko na watu waliosoma, huwezi kufananisha.
Kabisa. Very true. Very true.
Huwezi huko nyuma watu walikuwa wanasoma kwa tabu, walikuwa wanatumia sana makaratasi. Siku hizi shule yote ipo kwenye kiganja, mtu anaangalia kwenye simu, anaangalia kwenye YouTube na anaweza akajifunza mengi sana. Kinachotakiwa kwa Tanzania, kwa mtazamo wangu, kwanza ni kuandaa platform ambayo watu wote watakuwa wanajiunga pale.
Sawa.
Nini anataka mtu, nani anataka kufanya nini, vitakuwa kwenye hiyo platform. Kama itakuwa ni online, of course online ndio platform ambazo zinaweza kusaidia zaidi kutokana na maisha yalivyo na kutokana na distance za maisha. Mtu anaishi mwingine Mwanza, mwingine anaishi Dar es Salaam, hawawezi kushare chochote kwa makaratasi, lazima atumie online platforms. Kwa kwanza ni kuwa na platform, lakini iwe platform ya Tanzania, sio kutumia platform za watu wengine. Tusiingie kwenye LinkedIn, sijui kwenye Facebook huko, tuachane nao. Twende kwenye platform ya Tanzania, tukae chini itengeneze platform ya kwetu wenyewe
Ya kwetu wenyewe tunaicontrol wenyewe, tunayoitengeneza kutokana na mahitaji yetu.
kabisa. Hilo la kwanza. Lile platform ndio itaweza kutusaidia sisi na itaunganisha wataalamu wa Tanzania, itawaunganisha na wataalamu wa nje ya nchi.
Kuna Watanzania wengine ambao unawafahamu, let's say wako Ujerumani, ambao pia wana skills na wako kwenye positions kama hizo?
Hapo Ujerumani nawafahamu Watanzania karibu wa 7-8 hivi ambao wako very good kwenye technology. Yaani nikizungumzia very good ni Watanzania ambao wamefanya kazi makampuni makubwa.
Okay. Ni ma experts in their fields.
Ni ma experts. Na kinachosikitisha sana ni jinsi gani ya Watanzania kushindwa kuwatumia diaspora vizuri. Nafikiri tumeona serikali yetu ikitangaza sana, jamani, diaspora rudi nyumbani, diaspora rudi nyumbani, lakini kurudi nyumbani haitoshi. Tunakuja kufanya nini? Ndio swala la msingi.
Mazingira ya kuwapokea diaspora na kuwatumia.
Yako wapi? Sasa inabidi kwanza tu share idea kwanza, yani serikali itumie vizuri diaspora, yani wasifikirie diaspora tu ni uraia pacha, no. Kuna watu na wajua kutokana na swali lako wamefanya kazi kampuni kama Bombardier, kampuni kama
Bombardier hii ambayo sisi tuna ndege zao.
wamefanya kazi huko na ni product engineers, wanatengeneza product, wanatengeneza in manufacturing way, wana manufacture viparts ambazo zinatumika kwenye mandege huko.
Na I say hao ni watu ambao wana skills za hali ya juu.
Kuna watu wamefanya kazi hapa makampuni makubwa kama Robert Bosch. Robert Bosch iko dunia nzima.
I say Bosch inajulikana, yani karibia magari yetu yote mengi utakuta kuna kifaa cha Bosch mule ndani.
Nini hizi wash machine zote zinatoka, wanatengeneza Bosch. Kwa hiyo kuna Watanzania pale, yuko Mtanzania pale, yeye ndo designer wa hizo product, anatumia software hizo za 3D.
Eh?
Of course, na mimi alikuwa ananisaidia hata nikishindwa kazi namtumia yeye, ananisaidia. Unaona,
Mtanzania ambaye ni designer wa hizo products.
kwa product yeye, product designer kabisa.
Naomba niwaeleweshe wanafunzi ambao hawaelewi. Unapokuwa designer wa product, wewe ndo unaamua na kudesign product ambayo inaenda sokoni. Kwa hiyo mpaka ukiaminiwa na kupewa fursa hiyo, ujue viongozi wajue hiyo kampuni wamekuamini sana. Hizi product, simu zetu tunazozitumia leo karibia kila mtu ana simu, ujue ilikuwa ina product designer. Kuna mtu alikaa akasema button zikae hapa, speaker ikae hapa, kioo kiwe cha aina fulani, charging ziwe aina fulani. Ni cheo cha hali ya juu sana. Sasa kuwa na Mtanzania ambaye yuko kwenye Bosch, kampuni kubwa kama Bosch, mimi ninaijua, ambao hamuifahamu vizuri Bosch, naomba mwende mkagoogle mkajifunze. Ni kampuni kubwa sana. So nadhani we need to sit and look into this. Wengine labda wako kwenye makampuni gani mengine umesema kama saba ambao na
Kuna mmoja mwingine, kuna mwingine amekwenda sasa hivi, bado sio mtu mzima sana, ni kama kawaida tu, lakini amestaafu na yuko nyumbani, lakini aliwahi kufanya kazi nafikiri kampuni ya Siemens pia alifanya kazi huko, na yeye ni product designer pia.
Siemens
Ni mtaalamu kwenye masuala ya prototyping na hizo full engineering service anazifahamu vizuri.
na amestaafu,
Lakini kuna mwingine na amestaafu, lakini yuko nyumbani na
ambaye inamaanisha huyo tunaweza Jipanga vizuri nchi zetu za Kiafrika na Tanzania, tukamleta kwa sababu ni mtu ambaye ashastaafu. He has all the experience that is needed kuja kusimamia hizi projects.
Ndio.
I say tuna visima vya watu wenye experience ambao wanaweza wakaja wakatukomboa sisi huku.
Kuna mwingine yuko kwenye masuala ya software engineering, yeye ni mtaalamu kutengeneza software za kupimia binadamu, yani software ambazo unaweza kuwa zina scan mwili wa binadamu, yeye ni engineer anatengeneza hizo vitu. Kwa hiyo ni watu ambao wao ni very potential, ni watu ambao kweli kabisa kama serikali itaamua ama Watanzania pia, sio lazima serikali, hata Watanzania wa kawaida waseme tunaamua sasa kuwatumia diaspora kwa maendeleo yetu, pia inawezekana, kwa sababu tusitupie sana mzigo serikali. Serikali ina mambo mengi, lakini pia serikali inatengeneza sera, inaangalia Watanzania wanataka nini, tunachokihitaji sisi, wao watatengeneza hiyo sera ili tuende kule tunakotaka kwenda.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingine tusibebeshe mzigo mkubwa serikali, tuseme tu serikali ina support nafikiri, kwa sababu bado tunahamasishwa sisi, njooni nyumbani, njooni muwekeze. Watu wanaangalia kuwekeza tu kwenye nyumba, kwenye mashamba, lakini kuna kuwekeza kwenye elimu, kuna kuwekeza kwenye yeah, mtu akiambiwa hapa, hata diaspora baadhi yao hawaelewi, wakiambiwa njooni mwekeza, mimi nikajenga nyumba kule, mimi sio Mtanzania, nitanyang'anywa siku moja nyumba.
Which is more valuable.
Sio hivyo, haiko hivyo. Tuwekeze hata kwenye elimu. Tunahitaji kuwapa watu wetu elimu, tunahitaji watu wetu waamke, waone Watanzania tunafanya nini hapa, watumie hizi njia, hizi nguvu zetu sisi kule kwetu nyumbani. Nakwambia mwaka mmoja ile nchi itabadilika. Nchi itabadilika ya.
Mimi nikipewa fursa ya kuchagua kati ya investment za kimali na investment za ki-intellectual binafsi, DJ Sma, ningiipa kipaumbele zaidi uwekezaji wa ki-intellectual kwa sababu ni mgumu sana kuupata, na huo ndo unakuja sasa kutukomboa sisi. Hao watu na wengine ambao wana experience, wana ujuzi, wakija atafundisha darasa la kwanza, let's say, natolea mfano watu 10, wale wa 10 watajifunza na wao wataenda kufundisha watu 10 within 2-3 years, unajikuta kwamba tayari tumetoa skills. Kwa sababu hii ndo kitu naongelea, sio kila mtu mafanikio yake yako darasani. Not everybody is meant to be successful academically. Au wataalamu ambao umesema tuna vyuo vingi vya teknolojia na mafunzo, vocational training za Tanzania. Nadhani wale wanaweza wakachukuliwa wakapewa vitengo katika hivyo vyuo, na at the end of the day nadhani tutaona faida kubwa sana ya kielimu na mwamko mkubwa sana wa kielimu kwetu sisi.
Yeah, katika hilo pia, katika kuongezea ni kwamba kwa mfano umesema tuna vyuo vingi vya teknolojia.
Ambavyo mimi binafsi pia nishasoma.
Mimi nimepita kwenye vyuo vichache kuangalia wanafanya nini.
Okay.
Nilipita VETA, nikapita TEMDO, nikapita pita kwenye vyuo vichache kuangalia wanafanya nini.
Okay.
Tunaweza pia kama tunataka kutumia diaspora, diaspora wengi wanasafiri kwenda Tanzania miezi ile summer time. Kwa hiyo badala ya kutengeneza vitu complicated, tunaweza tukasema okay, tutengenezeni tu summer school ambayo tutakutana kipindi wa Tanzania wako likizo nyumbani, tuna track hizo ratiba zao, alafu tunasema okay, njooni nitoe hapa lecture angalau ya siku 2 au siku 3 kuhamasisha vijana, lakini kuwaambia Watanzania haswa vijana ajira ziko wapi, ajira ziko wapi.
Yes.
DJ Sma, ajira tunazungumzia serikali inatengeneza vipi ajira zetu? Hapana, sisi tunajitengenezeaje ajira zetu? Ndio swala la msingi.
Naunga mkono hasa 100%.
Yeah. Ukiuliza serikali itakwambia hatujui, labda tudanganye. Watakaa wanasiasa watatudanganya, watasema wanachotaka, lakini sisi wenyewe tumeandaa vipi? Hebu tuiambie serikali tunataka tuajiriwe, tujiajiri kupitia njia hii. Sasa wao watakaa chini watengeneze sera ambayo sisi itatupeleka kule kwenye zile ajira zetu, kwa sababu vita ya umaskini tunataka tuanze nayo sisi.
Unajua mi nakubaliana na wewe, shida ni hivi, nadhani ni misalignment. Kuna mzigo ambao unatupiwa serikali ambao sio stahiki yake, na kuna mzigo ambao unatupiwa raia ambao sio stahiki yake. Swala la kusema serikali iandae ajira, binafsi DJ Sma nasema sio jukumu lake kwa asilimia kubwa. Huwa napenda sana kunukuu kauli ya Mwalimu Nyerere ambaye alimnukuu Kennedy kama sikosei, aliyekuwa rais wa Marekani. Alisema hivi, don't ask America what it will do for you, Ask yourself, what will you do for America? So it's the same thing kwamba kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla, sisi umaskini wetu ni wa kiakili, na hicho ndo kitu ambacho DJ Sma anajitahidi sana kuwafungua watu kiakili, tubadilishe akili zetu. Serikali nadhani wajibu wake sio kutafuta ajira. Serikali wajibu wake ni kuandaa sera sahihi kwa ajili ya watu ambao wana fursa za kuleta ajira. Alafu ni wajibu wetu sisi wa Afrika kujiongeza na kuzitengeneza hizi ajira baada ya kutengenezewa fursa zilizopo. Na naomba niseme sio baada ya kutengenezewa. Kuna watu ambao wamejiongeza na kutengeneza hizi fursa pamoja na sera zilizopo ambazo zina mapungufu, lakini wameweza kufanikiwa. Umeona eh? Kwa hiyo iandae fursa, iandae sera rafiki, sera ambazo mtu yoyote ambaye una asili na sasa hivi kuna mgogoro wa Israel na Palestina, huwa anafanya coverage, lakini watu wasichokijua, Israeli huhitaji, hata kama hujawahi kukanyaga Israeli, ukienda ukipimwa tu DNA yako, kama una DNA ambayo inahusiana na Jews, moja kwa moja unapokelewa, unapewa nyumba, unapewa kila kitu. Sawa. Sasa naongelea mfumo huo, siongelei ni sahihi au sio sahihi, na watu wanajua msimamo wangu. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba tunaweza tukafanya kwamba mtu yoyote ambaye una asili na unaweza ukaprove kwamba una asili ya Kitanzania, you have something to contribute, una mchango, una elimu, una skills, una investment, una chochote ambacho unaweza kufanya, tukamrahisishia. Sio lazima uwe na pasipoti ya Mtanzania, lakini you can come back, tutakupokea kama Mtanzania, you don't need a visa. Umeona, tutakupa tu special status kwamba tunakutambua wewe hauna haki ya kupiga kura, let's say kujihusisha na mambo ya kisiasa. Of course hizo ni kwa sababu ya national security, but kwa ajili ya maendeleo mengine ya Kiafrika na Mwafrika na Mtanzania unaweza ukaja ukachangia. So nadhani hiyo ni sera ambayo serikali na watu waiangalie, na the sooner the better, kwa sababu umri unaenda, people are not there. Leo Fumbo uko hapa, una experience yako, you've been there for 23 years, before that ulikuwa na umri wako, you won't be here forever. So as long as kuna wewe umesema ambaye ni mstaafu, these people wa Tanzania wengi ambao wako kule wana uzalendo, na sio Tanzania tu, Waafrika wengi wana uzalendo. Baada ya muda huwa wanakuja kutembelea nchi zao, wanakuja kuangalia shangazi zao, wajomba zao. So wanapokuja huku ni fursa, na hii ni kitu ambacho nishai kuongelea before. Dubai wana sera yao ambayo wanaangalia watu wanaokuja kutembea Dubai. Wakikuona una potential nzuri, wanakucontact, wanakusimamia gharama, wanaweza wakakupa vitu vingi bure ili uitangaze Dubai. So sisi tunaweza tukaangalia watu ambao wanakuja huku wana background gani, mtu ni profesa, una ujuzi, ni mcheza mpira, una kitu gani, come back to Tanzania, tutakupa mazingira mazuri, njoo fanya hata lecture, njoo hata tembelea vyuo vyetu, tembelea timu zetu za mpira au field tofauti tofauti. So nadhani unachokisema ni sahihi kabisa, na mimi ninachoweza kusema kwa uwezo wangu mdogo ambao upo na platform yetu ya SnS, Mtanzania yote ambaye ana elimu na ana fursa na anakuja Tanzania na angependa kushare elimu yake na knowledge yake, mtu ambaye yuko legit, sio selfish, hana nia zake za binafsi kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Sisi tunachoweza kufanya, tutampokea DJ Sma, tutampokea, tutafanya naye maongezi kidogo na tutatangaza kwamba siku fulani mtu fulani atakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo watu ambao wangependa kwenda kujiunga na kufaidika naye, basi waende wakafaidike naye.
Sawa sawa kabisa. Kwenye swali lako lijesma la kusema kwamba umeuliza swali hapa ukasema tunawezaje ukasema tuna vyuo vya Tanzania, lakini kuna swala moja nitaka nichangie hapa kuhusiana na vyuo vyetu vya Tanzania.
Yes. Sawa.
Kwanza, Tanzania tunasema tunataka tutengeneze ajira na tunataka kuifanya Tanzania ya viwanda, lakini viwanda viji, kwanza kiwanda sio nyumba.
Sawa.
Unaweza kuwa na nyumba kubwa sana. Unajua Mtanzania ukimwambia kiwanda, mwingine anafikiria nitakuwa Bakhresa kesho, inakuwaje? Pesa napata wapi? Inakuwa ni ngumu kidogo. Yaani Mtanzania anaona hii ni dream ambayo anapewa na serikali ambayo si size yake.
Ndio.
Lakini nimesema hapo mwanzo, kampuni ya mwanzo nilianza nayo tumeanza jikoni.
Ndio.
Maana yake utajua sasa kwamba kiwanda sio nyumba, kiwanda ni uzalishaji,
Sio jengo.
sio jengo. Kwanza lazima Watanzania wajue kwamba Kiwanda kinaanzia uani kwako, jikoni kwako, chumbani kwako, popote pale. Kinachotakiwa ni kujua unataka kufanya nini. Lakini swala jingine ni teknolojia. Tupo ulimwengu mwingine sana.
Ndio.
Kama utakuwa na CNC machine ambayo inatengeneza, kwa mfano CNC machine tuliokuwa nayo sisi inatoa zile screw ndogo katika mita 3, chuma cha mita 3 urefu, kwa muda wa saa moja inatengeneza screw zile karibu 173. Ukienda sehemu kama VETA wana CNC, lakini tatizo ni utaalamu wa kuzitumia.
Okay.
Na maeneo mengi ya Tanzania iko hivyo, ziko CNC lakini hawazitumii vile inavyotakiwa, kwa sababu ile ni precision machine, lakini inafanya mass production, inatakiwa kufanya vitu vingi. Inapozidi kufanya vitu vingi ndio gharama yake inakuwa ndogo.
Yes.
Ukitengeneza skru moja gharama yake ni kubwa sana, huwezi hata kuuza hiyo skru moja. Kwa hiyo ili tuweze kupata viwanda, lazima tuwe na mashine ambazo zinafanya kazi kwa haraka ili kuweza kucompete na Wachina, kwa sababu nikiagiza screw China leo, kesho zitakuwa delivery screw 5,000, lakini nikimanufacture Tanzania na CNC ambayo mimi siwezi kuitumia vizuri, itatengeneza screw 3 kwa siku labda 2. Maana yake zangu siwezi kuuza kwa vyovyote, zitakuwa ni very gharama ni kubwa, gharama ni kubwa.
Gharama ni kubwa sana.
Kwa hiyo kwanza tuwe na elimu ya kuzitumia hizi mashine ambazo zipo nchini vizuri. Kwa hiyo kama kuna uweza kutengenezwa platform kama nilivyosema mwanzo, tukawa tuna share hizi idea na hao waliokuwa kwenye mavyuo, hii ingeweza kusaidia. Lakini turudi kwa vijana bado. Vijana nao tuandae platform ambayo vijana watakuwa wanapenya pale kwenda kuangalia nini kinachoendelea. Aidha kinaendelea nini kwenye vyuo vyetu ama kinaendelea nini kwenye mazingira ya kawaida. Lakini kwa sisi diaspora tupeleke pale taarifa ambazo wao wanajifunza ili kuweza kufikia kule tunakotaka kwenda. Kwa sababu unapotaka leo kuanzisha kiwanda mfano cha juice, mashine utaichukua China, inakuja pale umelipia dola, lakini ile juice utakayo produce wewe utaiuza kwa pesa ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo currency difference peke yake inakupa shida, kwa sababu uta raise pesa ngapi za Kitanzania kwenye hiyo juice utakayouza ndio upate dola za kwenda kununua mashine nyingine. Ndio sababu inakuja tatizo, hata mtoto anayekwenda kuanza biashara akopa hawezi kulipa deni, kwa sababu hizi alizozikopa ni alinunulia mashine China ambayo amenunulia kwa hela za kigeni, lakini manufacturing yake anakuja kufanya Tanzania ni hela za Tanzania. Sasa ukiangalia hapo tuna changamoto
Return on investment inakuwa ni mtihani.
hiyo. Ni sawa kabisa na viwanda vikubwa. Viwanda vikubwa wana mashine, kwa mfano kama Bakhresa, Mode, wana mashine kubwa nzuri zimetoka nje, lakini inapoharibika ile, mtaalamu anatoka nje
It's true.
na pamoja na spare parts anatoka nje.
Na wale wataalamu wanalipwa kwa siku.
Sasa wanalipwa kwa siku hela nyingi na wanakaa mahoteli makubwa sana, yeah.
Yes.
Kwa hiyo utakuta sasa utakuja kushangaa huyu tajiri mkubwa kwenye mashine anashindwa hata kulipa kodi vizuri, kwa sababu hiyo faida anatoa wapi?
Nishashuhudia mimi, I know that.
Kwa hiyo solution yake hii ni kutumia CNC machine kuanza kutengeneza spare parts nyumbani za kila kitu, kwa sababu ukiwa na CNC unaweza kutengeneza chuma chochote chenye shape yoyote. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza spare parts. Kwa hiyo hata kama tutakuwa tumenunua mashine China, lakini spare parts tunazo sisi wenyewe hapa Bongo, na tunatengeneza kitu made in Tanzania hapo hapo Bongo.
Hapa hapa Bongo. Yes.
Ndio mimi naona hiyo ndio solution. Sasa lazima pia tuwa train zaidi na zaidi vijana wetu, haswa kwenye kudevelop products, kwa sababu nimeipenda session yenu ya iliyopita ambayo imezungumzia 3D printing.
Yes.
Kuna watu walifundishwa jinsi ya kutengeneza product na wakafanya trial, wakapata product walizozidesign.
Yes. Ndio.
Ule ndo mwanzo, ule ndo mwanzo.
Yes.
Na kuna mheshimiwa mmoja alizungumza, nafikiri yeye alizungumzia software ambayo anafanya training sasa hivi inaitwa alizungumzia Fusion 360.
Mm.
Alizungumzia, nakumbuka, maana nilisikiza vizuri ile session yenu.
Yes.
Ile ni product ambayo inatengenezwa na kampuni inaitwa Autodesk, ambao wana software nyingi za designing na za graphics.
Tumebakia na dakika 9 eh?
Na Sawa. Na zile software nyingi ni za kulipia na ni gharama kubwa, lakini mkiwa na platform, the same software mtazipata katika kufundishia. Maana yake vijana wetu wanaweza wakatumia hiyo platform kudownload hizo trial version ama kudownload zile student version kwa ajili ya kujifunzia.
Yes. Ulimention kwamba tuna Mtanzania ambaye ni software developer yuko Ujerumani. Sasa watu kama hao ndo wanaweza wakaja kutusaidia tuanze kudevelop software zetu sisi wenyewe kwa reasonable price.
Yuko Ujerumani kabisa. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni idea yangu, lakini nafikiria pia kupitia kipindi hicho watu wanaweza wakajifunza jambo, lakini pia hata sisi tuliokutana kupitia hizi platform za Fuse tunaweza tukatafuta jambo la kufanya ambalo litaweza kusaidia.
Ni kabisa kabisa. Na mimi moja ningependa sana kuconnect na wana diaspora ambao wana elimu zaidi yangu mimi, wana exposure zaidi yangu mimi, wana skills, tuweze kuconnect kwa ajili ya kutoa hizi elimu kwa ajili ya wanafuse wengine, lakini vile vile kuangalia jinsi gani kuna vitu vingi ambavyo sisi binafsi tunaweza tukafanya bila kuhitaji msaada wa serikali. Of course ukuwepo msaada wa serikali utasaidia, lakini kuna vingine. Na vile vile ningependa kujua kama kuna wanafuse ambao washai kufanya similar projects, iwe ni wa Tanzania au hata wa nchi zetu jirani, Kenya, Uganda, Rwanda. We need this knowledge to decentralize this information, tuangalie na kama kuna watu washai kufanya, walifanyaje na wamefanikiwa vipi na ni changamoto gani. Umeona, kama kuna Watanzania wengine ambao pia mna elimu kama ndugu yetu hapa na mngependa kushare na sisi, feel free. Namba yangu inafahamika, unaweza ukani, naomba ieleweke hiyo namba huwa haipokei simu, only WhatsApp message. So send me a text, very short and clear, tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Lini tena unategemea kuja Tanzania?
Mimi nimejiandaa, nafikiri haitafika mwezi wa pili nitakuwa nimefika Tanzania mwaka huu tukijaliwa.
Mwezi wa pili mwaka huu?
Najiandaa sasa hivi, naandaa mazingira yangu ya kuondoka hapo kuja Tanzania.
Okay. So ukija inshallah nitaomba tukutane then live to live kwa pamoja tu discuss, na nitamwalika pia na ndugu yetu Sky. Vile vile ni fursa kama kuna watu ambao wana deal na CNC, iwe ni vyuo vya kufundisha, iwe ni watu ambao wana makampuni tayari wana operate, mnahitaji mtu ambaye ana experience zaidi. Ndugu yetu anakuja, amesema kabla ya mwezi wa pili, so mnaweza mkatu contact tukafanya connection, mje mshare hiyo knowledge. Kuna vyuo ambavyo vina deal na hivi vitu, mnahitaji mtu kwa ajili ya kutoa elimu ya ziada, naomba mtu contact ili akija aje atoe fursa, atoe session kule kwenu. Kwa hiyo ni fursa kwenu. And cha mwisho tu ningependa kujua, je, kuna chochote ambacho ushai kufanya kwa Tanzania, giving back to Tanzania or any project hapa kwa ajili ya kumalizia? Tumebakiwa na kama dakika 3 hivi.
Tanzania project ambazo kupitia na hii teknolojia ambayo niko nayo sijawahi kufanya, lakini nilikuwa najaribu kufanya, nilikuwa na idea tu kwamba hizi products ambazo zinatengenezwa hapa Ujerumani zingetengenezewa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushirikiana na chuo kama chuo cha VETA kwa sababu wao wanazo CNC mashine pale. Nilikuwa nataka ni outsource hiyo project kwamba wao wanitengenezee, nikimaanisha wakitengeneza from Tanzania, maana yake mimi nitapata unafuu, nitalipa pesa Tanzania badala ya kulipa euros hapa. Kwa hiyo nitakuwa nipata faida zaidi.
Ndio, na usafiri na kila kitu.
Yeah. Lakini wao watakuwa wamepata elimu, lakini pia wamepata wanaingiza pesa, kwa sababu nilikuwa nalipa.
Yeah.
Yani nifanye wao wanifanyie manufacturing, alafu niwalipe mzigo wangu mimi niuze kwa wateja na
Wewe unafanya subcontract kwa ufupi, yani ni kitu ambacho kiko very common.
yeah, kwa ufupi.
Na ukiacha mambo
Lakini
ya teknolojia, is there anything else ambayo ushai kuja kufanya?
yeah, ambayo nimefanya ni kusaidia jamii. Kusaidia jamii, tulisaidia shule ya kata Kicheba pale, palikuwa na matatizo Kicheba, maeneo ya
Wapi? Muheza, okay, Tanga, nyumbani kule.
Muheza, kule tulisaidia shule moja ya ilikuwa na changamoto nyingi kwenye mambo ya vyoo, na tukaona bora kusaidia.
Charity begins at home.
Tulipata mfadhili hapa ambaye aliweza kuiwekeza, tukajenga vyoo vitatu, cha wanawake, cha wasichana, cha wavulana na cha walimu. Lakini pia tulipeleka container pale ya sola, kwa sababu shule iko karibu porini porini hivi na palikuwa hapana umeme, na walikuwa wanalalamikia masuala ya umeme ili kujisomea mpaka jioni na nini.
Okay. Umeme.
Tukafanya hilo swala, lakini nilipata mfadhili ambaye alisaidia pale.
Okay.
Zaidi ya hapo tulikuwa na project nyingine ya kijiji kimoja kinaitwa kwa Semkopi kule kule Muheza, kusaidia pia kuvuta maji kupitia mfadhili huyo huyo.
Okay.
Visima vilikuwa viko mbali sana, kwa hiyo kama kilomita 2 kutoka kijijini. Kwa hiyo tulifanya utaratibu, mfadhili akasaidia akatupatia yani hizo facilities za kuvuta maji kutoka kwenye kisima mpaka pale kijijini, pamoja pia na sola, pia tumeweka na sola pale kwenye pampu ya maji.
I say, safi sana, na naamini kuna wanadiaspora wengi ambao wanaipenda Tanzania, wanapenda nchi zao, wanaipenda Kenya, wanapenda Rwanda na nchi zingine za nani. So let's link up. Labda tu dakika moja ya mwisho, una lipi la kumalizia kwa Watanzania, na kama una ujumbe wote kwa serikali yetu, vitu vyovyote ambavyo ungependa kuwafahamu na Fuse kwa ujumla?
Na nilikuwa nafikiria tu Watanzania tujitahidi sana kuwa creative, tuwe wabunifu. Yaani tukae chini, tuumize vichwa, tufikirie nini cha kufanya. Yaani tusikae tukasubiri tu, tutasubiri sana, hakuna mtu atakayetusaidia, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana hasa mkitoka mashuleni, hata kama umeishia darasa la 4, kaa chini, fikiria what to do. Na kingine, kuwa serious. Kitu gani unachokifanya uwe serious. Ukiwa seremala, kuwa serious na useremala wako. Jaribu kudevelop products according to muda uliopo. Teknolojia inavyoweza kubadilika na badilisha. Nafurahia mafundi seremala wanajitahidi sana. Kuna vitanda naviona vingine ni bora kuliko vya hapo Ujerumani. Wanatengeneza design kwa design. Very good. Huko Chang'ombe naona vitu vizuri wanatengeneza. Unaona? Wanakuwa creative. Kwa hiyo katika sekta nyingi tuwe creative. Sio tu seremala, lakini hata SIDO huko ama kule gerezani wanakotengeneza mashine, tuwe jaribu kubadilika. Tusitumie mashine tuliotengeneza mwaka 80 tukatengeneza hiyo hiyo leo. Tubadilike, na nadhani tukiwa na platform tutazidi kupeana mawazo zaidi kwa ajili ya kusaidiana mawazo zaidi. Na Fuse nafikiri itatusaidia sana kutuunganisha.
Nashukuru sana wana Fuse kwa niaba yao DJ Sma anatoa shukrani za dhati kwa wana Fuse na SNS kwa muda wako kwa ajili ya kushare mambo mengi sana ambayo mimi binafsi kwanza yamenifungua na pia yamenipa moyo na motisha, na pia natoa wito kwa wanadiaspora wowote, sio lazima awe Mtanzania, ambaye una lolote ambalo ungependa kushare na sisi, mambo ya kielimu, mambo ya kitaalamu, and then namba yangu inafahamika, iko hapo. Send me a WhatsApp message, huwa haipokei simu, so send me a WhatsApp message then tuanze kuwasiliana. Bwana Fundo, shukran sana, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Wana Fuse, tukutane kwenye comment section kama mna chochote cha ziada mngependa kushare na kuna lolote ambalo mngependa kuongelea katika mada hii au mngependa kujifunza.
Asante sana, asante shukrani.
Wengine tumalizie kwamba kuna fursa, Fundo atakuwa hapa kabla ya mwisho wa mwezi wa pili. Kama mngependa darasa, mngependa kujifunza kutoka kwake, iwe ni vyuo, iwe ni watu binafsi, iwe ni makampuni, feel free tuwasiliane, then I'll link you guys up. Fundo, shukran sana.
Asante sana. Thanks.
Okay, one love. Wana Fuse, tumebahatika, tumeelimika. Nini maoni yenu? Juzi tulikuwa na watu wa Tesla tukaongelea mambo ya 3D na jinsi walivyoenda kutoa darasa na pamoja 3D printing. Tumekuwa na Fundo ambayo ni Mtanzania, siwezi kusema mwenye asilia ya Kitanzania, ni Mtanzania ambaye bado anamiliki Utanzania wake, yuko Ujerumani. Kama kuna wataalamu wengine ambao pia wako nje, mngependa kushare your knowledge, tukutane kwenye WhatsApp message to discuss pamoja. One love. Hii ni Fuse Diaspora. Wana Fuse, kwanza shukran sana kwa support yenu, na support yenu ndo ambayo inatuwezesha kutengeneza content kama hizi. As you know, gharama na support ndo inatuwezesha kukava hivyo vitu na kubalance ili tuweze kupata vitu ambavyo vina faida kwa Waafrika kwa ujumla. Namba hii hapo kwa yote ambaye angependa kushare chochote, that's the number. Mchango wako unaweza ukatuma, lakini vile vile ambao mna jambo, hii namba haipokei simu, ni ya WhatsApp text peke yake, unaweza ukatuma text kwenye this number. Ili usipitwe na makala yoyote ya Fuse, unaweza ukaingia kwenye WhatsApp channel ukafollow Fuse. Ukisubscribe, ukifollow, unakuwa unapata link directly ya matukio yote ambayo yanapostiwa na Fuse. O na kuwekea link kwenye comment section. Ukiingia kwenye comment section, tafuta comment ya DJ Sma, kuna link ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja unaunga. Na kwa wale ambao channel haikubali, ina maana WhatsApp yako huja update ile ikubali.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.